Kama nilivyopewa maelekezo na Sakina. Nikawa najiambia Lulu kweli alikuwa na nia ya kunifanyia hichi alichotaka kunifanyia. Nikajiambia kweli usilolijua ni usiku wa kiza. Nikajiambia mahaba yote yale aliyonipa na penzi juu, kumbe alikuwa ndio ananipa show ya kuniaga. Basi nikawa na tafakari huku nikiwa nimejilaza pale kitandani kama nisiyejitambua. Nikahisi Lulu anapiga hatua, akanisogelea, akaniinua mkono wangu wa kushoto ule aliyouchoma sindano. Alipouinua akautikisa, kisha akauachia. Alipouachia na mimi nikaushusha mzima mzima kama nisiyejitambua. Akanitikisa, nikawa nimejilegeza kama nilivyopewa maelekezo na Sakina. Nikajiambia hapa nitatakiwa kukaa kama nimezima, nimepoteza fahamu kwa masaa 9. Nikajiambia nitachoka kufumba macho kama nimelala kwa masaa yote hayo, lakini sina jinsi, itabidi nifanye hivyo. Wakati nimelala naendelea kutafakari, nikasikia sauti ya Lulu akiongea na simu. Nikasikia, hello babe, nimeshamaliza kazi huku. Kisha akakaa kimya, halafu akasema ndiyo, nipo naye chumbani kwake. Kisha akakaa kimya, halafu akasema sawa, ukifika nijulishe. Halafu akakata simu. Alipokata simu akashusha pumzi kama aliyechoka. Akasema sasa ukurasa mpya wa maisha yangu unafunguliwa. Nicholas, ukizinduka utakuwa kama mtoto mdogo, yaani kama hatujawahi kukutana kabisa. Sasa nitakuwa na uhuru na zilipo hisia zangu, maana kujifanya unapenda wakati hupendi ni adhabu sana. Ila asante sana kwa kunisomesha na kunihudumia miaka yote hiyo. Asante Nicholas. Lulu akanishikashika kifuani alipokuwa akisema maneno yale. Nikajiambia kumbe Lulu anataka kuachana na mimi sababu moyo wake una hisia za dhati za mapenzi na mtu mwingine na sio mimi. Kwa hiyo kwangu alikuwa akifuata pesa zangu na mambo niliyokuwa namfanyia kumsaidia. Nikajiuliza sasa huyo bwana yake kwa jinsi walivyozungumza ni kama mtu anayetaka kuja hapa. Nikajiuliza anakuja kumchukua Lulu au anakuja kufanya nini? Nikajiambia haya, acha niendelee kujifanya sijitambui, nitayajua mengi. Basi nikaendelea zangu kulala pale kitandani kama nisiyejua kitu, nimezima. Ghafla nikahisi Lulu anapiga hatua kunisogelea pale kitandani. Kisha nikahisi nimeshikwa mkono wangu wa kulia, nikashikwa kidole changu gumba, nikagusishwa kwenye simu yangu ili kutoa lock kwenye simu. Simu ikalia mlio wa kufunguka lock. Nikajiambia haya, anataka kufanya nini kwenye simu yangu? Au anataka kufuta phone book yote ili nisikumbuke watu? Nikajiuliza maswali mengi bila kupata majibu. Baada ya muda nikasikia simu ya Lulu inaita. Akaipokea. Nikamsikia akisema, babe, umefika. Kisha akakaa kimya kusikiliza. Halafu nikamsikia akisema fine, nakuja hapo. Nikahisi Lulu anapiga hatua. Akapiga hatua, nikahisi mlango umefunguliwa. Kisha Lulu akatoka. Nikajiuliza ametoka ndio ameondoka moja kwa moja au atarudi? Nikajiambia huyo bwana yake Aliyefanya anifanyie mimi hivi ni nani? Natamani ningemjua. Natamani angepanda naye huku juu. Basi nikawa nimejilaza pale kitandani. Sikutaka kabisa kufumbua macho yangu. Nikawa nimejikausha kama nimepoteza fahamu kweli. Yaani sitikisiki. Baada ya dakika kama 2-3 hivi, nikasikia sauti Lulu akiongea. Nikajiambia anamuingiza bwana yake chumbani kwangu, wanataka kufanya nini? Basi nikasikia mlango umefunguliwa, Lulu akaingia. Alipoingia akasema, Peter, Nicholas huyo hapo, kwisha habari yake. Yaani fahamu zitakapomrudia hapo, ataamka kama mtoto mchanga aliyezaliwa leo. Ataamka hajui chochote. Yaani hata yeye mwenyewe atakuwa hajijui. Nikasikia sauti ya yule mwanaume akisema, sasa tunafanya nini baada ya hapa? Nipe maelekezo. Nikashtuka kusikia ile sauti, nikajiuliza ndiyo yenyewe au naifananisha. Nikajiambia ngoja nitaisikiliza kwa umakini, atakapoongea tena nitathibitisha. Basi nikawa kimya. Lulu akasema huyu ana masaa 9 kutoka sasa mpaka atakapokuja kuzinduka, na atakapozinduka ndio atakuwa hakumbuki chochote. Sasa nimeshafuta namba yangu ya simu kwenye simu yake, na nimefuta namba yako, nimefuta namba ya baba na ya mama yangu, lakini pia namba za rafiki zangu wote ambao Nicholas anafahamiana nao. Kwa hiyo atakapozinduka atakuwa hajui chochote, na simu yake itakuwa haina namba yangu wala namba ya yoyote yule. Yule mwanaume akasema mama yake hakujui kwani? Aliposema vile ndio nikathibitisha kuwa sauti niliyokuwa naisikia ilikuwa ni sauti ile ile niliyokuwa naidhania. Ilikuwa ni sauti ya God Bless, kazini yake Lulu, ambaye nilitambulishwa na Lulu siku ya kwanza kabisa najuana na Lulu. Nikajiambia huyu kijana kumbe alikuwa ni bwana yake Lulu na sio kazini yake kama walivyokuwa wanasema. Godi alikuwa anasoma chuo cha usimamizi wa fedha na alikuwa ameshahitimu, anafanya kazi bank, kazi ambayo mimi ndiye niliyemtafutia, nikiamini namtafutia kazi kazini yake mpenzi wangu. Nikajiambia ngoja niendelee kujifanya nimezima hapa ili niyajue mengi. Lulu akamjibu God Bless lile swali alilomuuliza. Akamwambia mama yake Nicholas aliniona mara moja tu, ilikuwa ni kwenye birthday ya Nicholas ndio tulienda kwao. Nicholas alikuwa akisisitiza sana hataki ndugu zake wanijue mapema. Alipanga nitakapomaliza chuo nikigraduate ndio atanitambulisha rasmi kwa ndugu zake, na ndio siku alipanga angeni engage. Godi akauliza, so tunafanyaje? Lulu akamwambia kwa sasa tutasubiri masaa 9 mpaka atakapotimia ili tuweze kujihakikishia kama dawa imefanya kazi. Hatuwezi kuondoka kabla ya kuwa na uhakika. Hata hivyo tutatakiwa kumpeleka hospitali, tukamwache hospitali. God Bless akamuuliza Lulu, huoni kama huko hospitali utakuwa ndio unajichongea? Kwa nini tusimuache tu humu humu baada ya kuthibitisha kuwa ameshapoteza kumbukumbu? Lulu akamwambia humu hapana. Hapa nyumbani kwake kuna mlinzi mmoja tu ambaye ameniona na amekuona wewe unapoingia. Sasa tukisema tutoke tu tumwache humu ndani, atakapozinduka na kuwa hajitambui, ni lazima atakuwa anayeshangaa haya mazingira na atataka kutembea atoke.
ili aone kama kuna mtu yoyote atakayemuona. Atakapotoka akimuona yule mlinzi, ataenda kumuuliza yule mlinzi, sababu ndiye mtu pekee ambaye yupo humo ndani. Mshangao atakaokuwa nao Nicholas kwa yule mlinzi akimuuliza wewe ni nani, utamshtua sana yule mlinzi. Kwa vyovyote ni lazima atatoa taarifa kwa ndugu au hata kwa polisi. Na sisi ndio tulionekana tumeingia humu ndani. Sasa hapo ndio tutakuwa tunajiweka pabaya zaidi. Ni bora tutoke naye twende naye hospitali. Godbless akamwambia kwenda hospitali nina mashaka napo sana yani. Lulu akamwambia mkakati na mpango wangu katika hili unajitosheleza, na nilijipanga vizuri sana kama nilivyokueleza. Godbless akamuuliza Lulu, ni nani mwingine anayejua hili jambo ukimtoa Sakina? Lulu akasema hakuna, ni Sakina peke yake. Na yeye mwenyewe kama isingekuwa ndiyo mtengenezaji wa hii dawa, hata yeye asingejua chochote kile. Godbless akamwambia Lulu, sawa, kikubwa ni kuhakikisha Sakina anatunza hii siri. Lulu akasema Sakina hawezi kusema, sababu hata yeye akisema anajiweka katika wakati mbaya. Hii dawa aliyoitengeneza ni yeye, na kimaadili ya taaluma yetu, dawa aliyotengeneza na hili nililolifanya ni makosa makubwa sana. Kwa hiyo hatoweza kusema, sababu anajua akisema hata yeye atakuwa anajiweka hatarini. Lakini hata akisema atamwambia nani? Atamwambia Nicholas. Wakati Nicholas atakuwa hajui chochote kuhusu mimi, hanijui, ameshanisahau. Kwanza hata huyo Sakina mwenyewe atakuwa wala hamjui, hatomjua mtu yoyote yule. Kwa hiyo usiwe na hofu, na kwa kuwa hatutoiba kitu chake chochote, hakuna atakayehisi kama mimi ndio nimefanya hili. Nitajilizaliza na ndugu zake kwa siku mbili tatu akiwa hospitalini. Baada ya hapo nitakimbia na mimi nitaendelea na maisha yangu. Godbless akasema okay, hapo sawa. Basi mimi nikawa nawasikiliza tu jinsi wanavyoongea. Lulu akamwambia Godbless, yani nitakuwa nipo huru sana, nahisi kama nimetua mzigo gani sijui. Wewe fikiria, bila kufanya hivi Nicholas huyu ningewezaje kumwacha mimi? Mtu amenilipia ada miaka yote, amenilisha, amenivisha, amenipa kila nilichotaka. Alikuwa na malengo ya kuni-engage immediately after graduation. Unadhani angenielewa eti nimwambie kila mtu aendelee na maisha yake? Angeniua au aje ajue kuwa namuacha yeye sababu yako, angekuua huyu kaka, angekuua. Ametumia pesa yake nyingi sana kunihudumia. Alikuwa ananipa almost 3 million kila mwezi. Wewe fikiria, nilikuwa nakulipa wewe 1 million kwa mwezi, natoa kwenye pesa aliyokuwa ananipa. Godbless akasema, ndio wewe unadhani mimi kukubali wewe mwanamke wangu uwe na mwanaume mwingine, unadhani ni mchezo? Tulikubaliana uwe naye ili tule pesa, kwa hiyo ilikuwa ni lazima tuzile. Basi wakawa wanaongea mambo mengi sana ambayo yalikuwa yananiumiza sana moyo.
Sana. Nikajiambia huyu Lulu sijui niamke hapa anione ajue kama nimejua kila kitu, lakini nikajiambia acha niendelee kujikaza, nivumilie, nitaona na kusikia mengi zaidi. Basi nikawa nimeendelea kulala tu. Lulu akainuka akaelekea sebuleni. Nilisikia sauti tu akimwambia God nakuja. Baada ya muda nikasikia mlango wa chumba changu ukisukumwa kufunguliwa vizuri. Kisha nikasikia sauti ya Lulu akisema, masaa 9 ni mengi sana, tutakaa hapa mpaka tutaboreka. Nimeona nikuletee whisky unywe, najua ukinywa kidogo utachangamka. Godbless akasema hapo umepatia. Matukio ya kimafia kama haya yanahitaji vitu kama hivi ili tupate ujasiri. Lulu akacheka akasema, yani wewe ni muoga wewe God. Godbless akamwambia wasiwasi ndio akili. Tajiri huyu, wewe unadhani akija akajua au ikatokea akapona, kumbukumbu zake zikamrudia, halafu ajue kuwa wewe ndio ulimfanyia hivi, tena ulimfanyia ili tuwe huru na penzi letu, wewe unadhani itakuwaje? Lulu huku akicheka akasema, anatuua, hatuachi, lazima atuue. Lakini ndio haiwezekani tena, hata iweje, kumbukumbu haziwezi zikamrudia. Unajua dawa niliyomchoma inakwenda kuathiri ubongo wake wakati na mfumo wake wote wa kumbukumbu. Yaani haya masaa 9 anayokuwa hajitambui, kinachofanyika ni kwenda kuharibu mfumo wote wa kumbukumbu. Huu muda wa masaa 9 anaokuwa hajitambui, kumbukumbu zake zinajifuta zote zote, atabaki na kumbukumbu za asili tu. Godbless akauliza, kwa hiyo yeye hatoweza kukumbuka tena? Lulu akamwambia kila atakapolala akiamka hakuna kitu atakachokuwa anakumbuka. Yaani kutakuwa na kazi ya kumkumbusha watu wanaomzunguka kila siku atakapoamka. Godbless akasema, du, hiyo dawa ni hatari sana hiyo, watu hawatakiwi kuijua kabisa. Lulu akasema hii formula profesa aliichukua design yake na hakuirudisha wala hakurudisha taarifa yoyote ile kwa Sakina, zaidi ya kumwambia aachane kabisa na hilo jambo la kutengeneza hii dawa, sababu ni kinyume na maadili ya udaktari na kuwa ile ni silaha kubwa sana na sio dawa. Tena alimwambia kwa usalama wake Sakina ahakikishe hamuonyeshi mtu yoyote ile design. Godbless akasema, du, hii ni kiboko. Lulu akawa anacheka huku anasema ni silaha iliyonisaidia kuupata uhuru wangu wa kihisia. Bila hii Godbless, penzi letu lingebaki kuwa la kujiiba milele. Asingeweza kukubali kuniacha huyu kaka. Godbless akasema kwa kweli. Basi wakawa wanaendelea na maongezi huku wanakunywa whisky. Mimi roho ikawa inaniuma sana. Nikajiambia, yani hawa wapo nyumbani kwangu, tena chumbani kwangu, wanakunywa whisky zangu, halafu wanapanga kunidhuru kabisa. Hasira zikawa zimenijaa, lakini nikawa najikaza huku nikijiambia acha nijikaze, nitayaona na kuyajua mengi. Basi mimi nikawa nimeendelea zangu kulala kama nisiye na fahamu. Wao wakawa wanaendelea kunywa whisky. Ghafla simu yangu ikaita. Lulu akasema, nani? Nani huyu anampigia Nicholas saa hizi? Akachukua simu yangu akawa anaangalia, Akasema mama yake, kuna nini saa hizi? Akasema hapana, siipokei hii simu. Godbless akasema ukute bibi wa watu ana shida na mwanae. Lulu akasema ah, bwana we atajua mwenyewe, kwanza ajiandae kujitambulisha, maana mwanae atakapozinduka hata mama yake atakuwa hamjui, na hata atakapojitambulisha akilala akiamka hamna kitu, hamkumbuki. Wote wakawa wanacheka. Basi mimi roho ikawa inazidi kuniuma, nikajiambia mama yangu sijui anataka nini saa hizi. Basi nikajiambia sina jinsi, acha nijikaze. Mama atakapoona sipokei, kama litakuwa ni jambo la emergency, atawasiliana na dada yangu. Mimi nikaendelea kulala kama nisiyejitambua kabisa. Lulu na Godbless wakawa wanakunywa whisky huku wanapiga story. Wakapiga story, Godi akamuuliza Lulu, yameshapita masaa mangapi? Lulu akamwambia masaa 4 yameshakatika, bado masaa 5. Godbless akasema masaa 5? Du, mengi, yani nimeshachoka. Nikahisi Lulu kuinuka kutoka alipokuwa amekaa na kupiga hatua kumsogelea Godbless aliyekuwa amekaa kitandani usawa wa miguu yangu. Lulu alipofika pale akainua miguu yangu akaisogeza kwa pembeni, kisha akawa amekaa pembeni ya Godbless. Akamwambia, sasa unachoka nini babe? Masaa 5 tu unayaona mengi. Baada ya haya masaa 5 tunakuwa tumepata uhuru wa penzi letu kwa maisha yetu yote. Usichoke bwana. Godbless akamwambia, hivi una uhakika kwa kipindi chote tutakachokaa humu ndani hakuna mtu yeyote atakayekuja zaidi ya huyo mlinzi wake tu? Lulu akamwambia, yani Godbless, wewe ni muoga mpenzi wangu, unaogopa nini? Nimeshakwambia mtu hatokuwa na uwezo wa kukumbuka chochote. Kila akilala akiamka atakuwa amesahau kila kitu. Godbless akamwambia, atakayepoteza kumbukumbu ni Nicholas. Huyo sina hofu naye, sababu namuona hapa amezima, hajitambui. Vipi kama akija mtu mwingine humu ndani akatukuta sisi na akamkuta Nicholas amelala hapo? Baadaye Nicholas atakapokuja kuzinduka na kupoteza fahamu, huoni ni lazima tutahisiwa vibaya? Lulu akamwambia Godbless, humu ndani Nico anaishi mwenyewe, yaani huwa ni mimi na yeye. Hata hiyo mimi kujifanya nina chumba hostel nilimuongopea tu ili niwe nakuja kulala kwako, lakini kama isingekuwa wewe, yani hapa uhakika tungekuwa tunaishi mimi na Nicholas tu. Huwa kuna mama anakuja kufanya usafi, lakini huwa anakuja asubuhi mpaka saa 7 anakuwa ameshamaliza, anaondoka zake. So ukitoa mlinzi na huyo mama, hakuna anayekuja hapa kwa Nicholas, haswa mimi nikiwepo. Godbless akasema haya, so umejipanga na hii mission yako eh? Lulu akasema mno, ndio maana nakwambia acha uoga, usiogope, tulia, tujipatie uhuru wetu leo. Lulu alipomaliza kusema vile, simu yake ikaita. Kwa shauku Godbless akamuuliza ni nani huyo anapiga. Nikahisi Lulu ameinuka akapiga hatua kusogelea usawa ilipo meza ndogo ya kahawa pale chumbani kwangu.
Nikasikia anasema ni Sakina, sijui anasema nini usiku huu. Godbless akamwambia anataka kujua dawa yake imefanya kazi, anataka kujua kinachoendelea. Unatakiwa uwe makini sana na huyo Sakina, asije akamweleza mtu mwingine yoyote kuhusu hili. Lulu akasema, babes, unajua wewe ni mwanaume, hebu acha uoga basi. Godbless akamwambia Lulu, pokea. Lulu akapokea ile simu. Nikasikia akisema halo, kisha akakaa kimya kusikiliza. Halafu nikasikia akisema kila kitu kipo sawa, nasubiri hayo masaa 5 yaliyobaki nihakikishe kama kweli hakuna anachokumbuka, halafu nimpeleke hospitali nijue kazi imeisha. Lulu akakaa kimya, kisha akasema okay, sawa. Akakata simu. Alipokata simu akarudi pale kitandani, akasema alikuwa anataka kujua ni nini kinaendelea. Godbless akamwambia oh, okay. Kisha akasonya akasema da, nimechoka. Lulu akamwambia babe, usichoke bwana. Godbless akamwambia nimechoka kweli, sijui kwa nini. Lulu akamwambia basi kama umechoka ngoja nikuchangamshe. Aliposema vile, Godbless akasema hapa hapa. Lulu akamwambia usiogope, huo ni mzoga tu, haujitambui. Halafu nikasikia ukimya, hakuna anayeongea kitu. Nikasikia watu wanahema tu. Ghafla nikasikia sauti ya Lulu ikisema, hebu msogeze kwa huko tule raha sisi. Nikahisi nashikwa miguu, nikainuliwa, nikasogezwa pembeni. Kisha nikasikia ukimya, halafu nikaanza kusikia miguno. Mpenzi wangu Lulu na Godbless wakipiga show chumbani kwangu, kitandani kwangu, tena pembeni yangu. Usikose sehemu inayofuata kesho saa 3 usiku.